Na mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya ambaye pia ni mojawapo ya viongozi tajika ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Bi Martha Karua, ameweza kufunguka na kutoa wito kwa maafisa wa usalama dhidi ya kuweza kuwashambulia waandamanaji ambao wanafanya maandamano hapo kesho. Kulingana na Bi Martha Karua, amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kuweza kutimiza ahadi zake, na kwa hivyo wao kama wana Azimio la Umoja wanajaribu kile wawezalo ili kuweza kumbandua Rais William Ruto mamlakani ili wahakikishe kwamba wanatetea maisha ya Mkenya wa kawaida. Na Martha Karua anasema kwamba Mkenya wa kawaida akiwemo hata yule ambaye ni afisa wa polisi anaendelea kuumia, na kwa hivyo ametoa wito kwa maafisa wa polisi kuacha kuwashambulia wale ambao ni waandamanaji, na wakisema kwamba liwe liwalo lazima wataweza kufanya maandamano. Kulingana na Bi Martha Karua ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unapigania maisha ya Mkenya wa kawaida, na vile vile maafisa wa polisi pia ni Wakenya, na kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuwadhulumu Wakenya wote kwa ujumla, na kwa hivyo maafisa wa polisi hawafai kuweza kuwashambulia waandamanaji ambao wanafanya maandamano. Ikumbuke kwamba siku ya kesho muungano wa Azimio la Umoja utakuwa unafanya maandamano ya kuweza kuipinga serikali yake Rais William Ruto, wakati ambapo wanaendelea kukusanya saini kutoka kwa Wakenya ili kuweza kumbandua Rais William Ruto mamlakani.